Serikali mkoani Manyara imelitaka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Manyara kushiriki vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili katika nyumba za ibada ili kutokomeza vitendo vya ubakaji, ukeketaji na ulawiti vilivyokithiri katika mkoa wa Manyara. Akizungumza katika mkutano mkuu wa BAKWATA mkoa wa Manyara, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye pia ni mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange anasema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kutokomeza na kupinga vita ukatili wa kijinsia.
Ni sura ya mkoa wetu juu ya ukatili. Sura ya mkoa wetu kwenye eneo hilo si nzuri sana, na tumepambana kiasi cha kutosha kwa uwezo tulionao, kwa kutumia sheria zilizoko mezani. Kazi inakwenda vizuri na kwa ushiriki wenu pia. Lakini kwa sababu jambo lenyewe linahusisha baadhi ya vitu ambavyo watu wanaamini wanafanya vizuri, kumbe hawafanyi vizuri, kazi hiyo sio ya kuisha na kufanyika mara moja. Ni kazi endelevu ambayo tunaamini jukwaa kama hili mkitushika mkono, kwa sababu nyinyi mna mtandao wa kutosha kabisa, tukibadilisha fikra za watu tunaamini tutafanikiwa na polepole tutabadilisha sura ya mkoa wetu na ikawa sehemu ya mikoa ambayo imefanikiwa kupambana na ukatili. Mkuu wa mkoa anaomba sana, shehe wa mkoa na jukwaa lako hili, na tumefurahi kwa sababu nimeona kwenye taarifa ya katibu wa BAKWATA mkoa lipo, basi anaomba sana sana BAKWATA muendelee kumshika mkono pamoja na taasisi zake, ili kwa pamoja tushirikiane kuibadilisha jamii na kuifanya jamii iamini kwamba kila binadamu anahitaji amani na furaha. Tanzania ndiyo nyumbani, hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Si vizuri kumfanya mwingine ajisikie vibaya, ajione kama ni raia wa daraja la pili kwenye nchi yake ambayo yeye anaamini ndiyo nyumbani. Hizo ni salamu zake, na kwa taarifa ya katibu wa BAKWATA naamini tuko pamoja. Anaomba sana sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa aendelee kusaidiwa na kushikwa mkono upande huu, na yeye kwa kupitia sheria na kanuni ataendelea kuprosecute hili swala kwenye mtiririko mwingine. Baadaye naamini tutakutana pamoja na tutakuwa tumeiokoa jamii yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi wa mkutano mkuu wa kawaida wa mkoa BAKWATA Manyara, sisi tunaendelea kuienzi na kuifanyia kazi na kuiishi kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samaha Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana hafidhahullah wa raah li khidmati al-Islami wal muslimin, isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Kama ambavyo mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuyaishi maneno mazuri sana kwa salamu zake kila wakati, na viongozi wamekuwa wakiishi salamu hiyo. Jamhuri ya Muungano, na huku BAKWATA kuna jitambue, badilika, acha mazoea. Tupo katika mkutano wetu huu ni wa kikatiba, lakini kwa kusema la kweli bado tunalazimika tuendelee kujitambua, na tukijitambua tubadilike. Tukibadilika tutawacha mazoea. Tunajitahidi kupitia vikao kuona namna bora ya kumaliza mizozo yetu na magomvi yetu. Tunaomba ushirikiano. Ofisi zetu zipo kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu wote, taasisi zote na jumuiya zote. Tunaingilika, tunakubalika na tunashaurika.
Kuna yapo ambayo kimsingi lazima yatatuliwe kimfumo. Matatizo ya kimfumo hutatuliwa kimfumo, na ni lazima tushirikiane na viongozi wetu wa serikali, kwa sababu hii ni nchi, kuna serikali. Yapo ambayo hatuyawezi ila kwa kusaidiwa na viongozi wetu wa kiserikali.
Kwa majina naitwa Sis Katunzi, nafanya kazi na NACOPHA kwa huu mkoa wa Manyara. Kama tunavyojua kwa miaka iliyopita, ukatili wa kijinsia umekuwa mkubwa mno. Na kwa tafiti za Kitanzania, kwa sisi watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi, ukatili wa kijinsia unapelekea zaidi maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mfano, unyanyapaa. Unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi unaweza ukapelekea mtu kuacha kutumia dawa kabisa, na vile vile kupelekea kuambukiza wengine na virusi vya ukimwi kuendelea kusambaa zaidi. Pia tunaona vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa hasa ukeketaji. Kama tunavyojua kwa mkoa wetu wa Manyara kumekuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia wa ukeketaji kwa watoto wa kike, ambavyo zaidi navyo vinasababisha kuwepo kwa kusababisha zaidi maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukatili wa kijinsia unasababisha maambukizi ya ukimwi yazidi kusambaa. Kwa mfano, tukiendelea kuwanyanyapaa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi katika jamii zetu, tunapelekea wao waendelee kusambaza zaidi maambukizi kwa watu wengine kwa sababu tunawanyanyapaa. Na pia watashindwa kutumia dawa vizuri kwa sababu ya ule unyanyapaa. Na kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wasipotumia dawa, na hatihati ya kumwambukiza mwenza wake au wenzake kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo tusiendelee kuwanyanyapaa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sio vyema kuendelea kushika namba moja kwa kitu kama hichi, kwa swala hili la ukatili wa kijinsia. Tunashusha sana mkoa wetu chini